Ujumbe wangu kwa muda mfupi nimeupa kichwa unasema, nini maana ya mawe haya? Mwambie mwenzako, nini maana ya mawe haya? Mwangalizi aliponiambia kuwa nitakuwa mgeni rasmi, ilinipa shida kidogo moyoni. Kamwambia mzee, sasa unaenda wapi? Akasema nasafiri. Alipomaliza tu yale maongezi, nikasikia andiko hili limekuja ndani yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Lilipokuja na mstari ambao umenipa kutafakari zaidi ni huu mstari wa 7, ambao tayari tukio la wana wa Israeli kuvuka Yordani baada ya Yoshua kuwa kiongozi, kwa sababu Musa alikufa akamrithisha Joshua, na Mungu akamwambia nitakuwa na wewe siku zote kama nilivyokuwa na Musa. Kwa hiyo Yoshua akawa na uthibitisho kuanzia ndani ya roho yake, akiwa anaongoza taifa hili. Jaribu kubwa lililokuwa mbele ya Yoshua lilikuwa ni kuwavusha wana wa Israeli katika mto Jordan uliokuwa na kawaida ya kujaa na kufurika sana. Na baada ya wao kuvuka sasa, Mungu akawaambia waweke mawe kwenye ule mto ambapo miguu ya makuhani ilisimama pale, jiwe moja kwa kila kabila. Kwa hiyo mawe 12 yakapangwa pale. Sasa nilipofika pale nikaona uthamani wa ukumbusho huu, ndipo nikakipa kichwa changu cha ujumbe kwamba nini maana ya mawe haya? Jamani, Bwana sifiwe. Maana ya kwanza nikaandika ni ukumbusho wa miujiza na matendo makuu ya Mungu kwa Israeli. Tunapokuwepo hapa tunaona kitabu, tunaona mabango, ni ukumbusho wa kazi inayoendelea hapa. Tunaelewana vizuri? Ni ukumbusho wa kazi inayoendelea hapa. Mungu ametenda miujiza hapa. Mungu ameponya watu wengi hapa. Mungu ametajirisha wengi hapa. Na kupitia kanisa hili watu wataendelea kumuona Bwana, watatajirishwa, wataolewa, wataoa, kwa sababu miujiza ya kiungu iko mahali hapa. Sema amina. Na muujiza wa kwanza ni watu kupatikana kwa maana ya kuokoka. Na kama uko katikati yetu bado hujaokoka, huu ndio muda wako wa kumpa Yesu maisha. Hujui ya kesho, leo ni leo, usisubiri kesho. Jamani, Bwana sifiwe. Usisubiri kesho, saa ya wokovu ni sasa. Hii ndiyo saa ya kumpata huyu Yesu ili akutendee maajabu, akutendee miujiza ambayo hujawahi kuiona kwa macho yako, kwa sababu yuko hapa. Mheshimiwa mwenyewe, mheshimiwa ni Yesu, mheshimiwa ni Roho Mtakatifu, ndiye mgeni rasmi hapa. Nasema yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu anabadilisha maisha yako, anakuponya leo, anakufungua leo. Haijalishi umefungwa, iko neema ya Bwana inatembea. Usiondoke mahali hapa hujampata Yesu. Bora umpate Yesu, halafu unapoondoka hapa ukiwa unafurahia wokovu. Jambo la pili, ndani yake kulikuwa na maandiko, lakini nikutajie tu mambo haya matatu. Jambo la pili, mawe haya au mawe yale ilikuwa ni alama ya fundisho kwa kizazi kingine. Ukisoma mstari wa ngapi? Wa 7, Mungu alijua kizazi kitauliza kwamba haya mawe maana yake nini. Kwa hiyo Mungu alitaka waeleze kwa kizazi kingine. Unafundisha nini watoto wako? Leo imekuwa ajabu, wazazi anamwacha mtoto amemwekea mabongo flava kwenye TV, anaondoka. Unachopanda utavuna kabisa. Sasa hivi unaweza ukamtuma akaenda, ukamwambia nitakuchapa, akakusikia.
Lakini akiwa mtu mzima, kama ulipanda mambo mabaya, nakwambia utavuna. Na ni maombi yangu kwamba upande kitu kizuri. Leo sisi tuko hapa na sikuzania kwamba siku moja mimi nitakuwaga mchungaji au nitakuwa makamu mwangalizi. Kwanza walipoanza kuniambia nikasema, yani mimi sitaki kabisa. Nataka kunifanya nihame hata Mwanza. Lakini Pastor Ruwanja akawa ananiambia, wewe dogo utapigwa na Mungu. Sasa Mungu wangu. Sasa jamani, nikakubali tu basi, nikakubali. Lakini kumbe Bwana anatumia watu kutupeleka kwenye kusudi la Mungu. Unaweza ukalea mtoto na usijue mbeleni atakuwa ni nani. Unanielewa vizuri? Panda mambo ya kimungu. Waambie kanisa lilivyoanza. Leo tumesikia, tumetiwa moyo, tumesikia, tumebarikiwa jamani, haleluya. Tumebarikiwa. Kwa hiyo fundisha watoto kwa habari ya Mungu wa mbinguni. Ndio maana askofu mkuu akaja na 414 Windows. Dirisha kuanzia miaka 4 mpaka 14 kufikia kizazi cha kuanzia miaka 4 mpaka 10 na ngapi. Tungeprove hapa tukasema hivi, sema watoto wameondoka. Tukasema watoto kuanzia miaka 4 mpaka 14 wasimame. Ungegundua ni wengi ndio wanaokuja kwa kasi, lakini pia ndio ambao tunaweza tukawavuna kwa haraka na bila gharama. Hivi mtu mzima umwambie njoo kanisani nitakupa pipi, atakuelewa? Lakini mtoto wa miaka 4 mpaka 14 ukamwambia kesho tunagawa jojo, wa kwanza ameshafika jojo. Unanielewa vizuri? Ndio maana wenzetu huwa wanatuwai, yani wanakea watoto wakiwa wadogo kabisa. Sisi walokole tunawachia tu watoto, na kinachonishangaza watu wengi hatujajua malezi. Sawa, mimi ni kijana bado ni mdogo, lakini kwa uelewa ambao nimeupata tu kwa muda huu toka nimeokoka, watoto tunawaachaniza sana. Mtoto anaachiwa toka asubuhi, anaenda kutembea, anarudi saa 4, anakuja kunywa chai, anaenda kwenye michezo. Anacheza na nani? Anacheza nini? Na anachocheza kinamfanya awe nani baadaye. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, utawafundisha kizazi, utawaambia kupitia mawe haya tulivuka mto huu wa Yordani ulipokuwa umejaa kabisa. Tuwafundishe watoto kule tulikotoka, kama ni kulala chini. Siku moja mtunza hazina alisema, hata kama umejaliwa pesa nini, siku moja basi amua kuwalaza chini watoto, afu waambie, wakikuuliza tunafanya nini hiki, unawaambia yani mimi nililala chini hata kwa siku kamoja tu. Wengine anasema hey, mtoto wangu kabisa ninayempenda nimlaze chini. Unamfundisha maisha. Kumbuka kuna wakati hautakuwepo wewe. Unalea kama yai, de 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 kama yai. Akiguswa tu kilio chake nakwambia kama mtu yuko nje anasikia. Ukiulizia ameguswa tu hivi, lakini anavyolia unashangaa. Amepigwa huyu. Muulize mwenzako, ona leaje mtu wa Mungu?